Zangu waumini, Pasaka tunaposherekea, lakini kuna mambo ya kutafakari, na la kwanza ni kukaa kwa wema, wanadamu wote tukae kwa wema. Lakini ya pili ni kukumbuka mafunzo ya dini yetu na tukafata maamrisho ya dini yetu, kuongeza umoja, kukaa kwa wema, kutunza usalama wa kila mmoja wetu na nchi yetu kwa ujumla. Pasaka inatuleta pamoja kukumbuka matendo ya manabii wetu, yale mema waliofanya, mitihani iliyowakuta, nasi kujua njia gani tukae vyema.
Naam, naam, naam. Ni kweli kabisa kwamba maana ya kuishi kwa mwanadamu hapa duniani na burudani, namna ambayo mwanadamu anaweza akasikia raha na kuburudika hapa duniani kwenye maisha haya ni wema. Lakini pia naamini wanadamu wengi wetu tunaamini kuna maisha baada ya maisha haya ambayo pia mwanadamu anaweza akaenda akawa katika uheri kwa sababu ya wema. Nimeipokea kauli hiyo kwa mtazamo chanya sana, huku nikifahamu mwanadamu yoyote, bila kujalisha unanenwaje, unachukuliwaje, unaonekanaje, lakini naamini shauku yako na furaha yako na burudiko lako ni wema. Sasa Mheshimiwa Rais, niseme kwamba katika moja ya wema ambao pengine neno lako hapo limemaanisha, limesema kwamba tuenzi Pasaka kwa wema na tuwaenzi manabii wetu waliotangulia kwa mema walioyafanya, kwa wema waliofanya, mitihani waliopitia. Niseme moja ya wema hasa ni pamoja na hiki ninachokisema ama ninachokifanya mimi. Wema ama mimi kwa sehemu kubwa huwa ninahubiri kwamba usilopenda kutendewa usimtendee mtu mwingine. Lakini pia nahubiri wema ambao kwa mujibu wa Biblia Yesu anasema mimi ndiye mchungaji mwema ninayetoa uhai kwa ajili ya kondoo. Lakini mahali pengine anasema katika Yohana 15 mstari wa 12 na 13 anasema upendo ninawachieni, pendaneni. Hakuna upendo ulio mkubwa zaidi ya huu, mtu kutoa uhai kwa ajili ya rafiki zake. Kwa hiyo wema unao ambao umeuzungumza hapo, ambao kwa vyote vile naamini kabisa ukikaa peke yako moyo wako ungependa uwe katika wema wa aina hiyo uliozungumza. Ninapenda ufahamu wewe na wasaidizi wako kwamba mimi nateswa kwa sababu ya wema. Mimi nateswa kwa sababu ya huruma ambayo umehamasisha tuwaenzi manabii. Yesu aliteswa, aliumizwa kwa sababu ya huruma yake ya kuwatetea wanaoonewa. Lakini aliagiza akasema, mtakaonifuata baadaye kuweni na huruma kama mimi, kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Na akafafanua huruma ni nini. Huruma ni kumwona mtu anayeteseka na kumsaidia. Ni kweli wahubiri wa sasa wanasema anayeteseka kiroho, lakini Yesu aliweka mfano wa mtu anayeteseka katika hali ya kawaida, anayeonewa, anayeumizwa. Nasema kwamba maneno hayo yakawe amina na yakawe kweli kwenye moyo wako, bila kujalisha moyo wako ni wa aina gani. Siwezi kujua moyo wako ni wa aina gani, unafanana kiasi gani na hayo uliyozungumza, lakini maneno hayo yakawa amina na kweli, yakakae kwenye moyo wako, yakawe hivyo kwamba ubinadamu wetu, maana yetu ya kuishi ndani ya nchi, ndani ya dunia Ni wema. Na wakati huo huo, tumia nafasi hii kuhamasisha kwamba ikiwa moyo wako utakusukuma hivyo, unakusukuma hivyo, uko hivyo, basi wakataze wasaidizi wako wanaonitesa, wazuie, waambie huyu ni mwema. Na nikwambie kwamba katika utawala ama katika maisha unahitaji watu wa aina kama ya mimi. Mimi ni mtu ambaye sitasifia uongo wala sitakosoa uongo kwa chuki. Mimi ukifanya vizuri, mwanadamu wa aina yoyote, nitasema umefanya vizuri. Ukifanya vibaya, nitasema umefanya vibaya. Wanadamu wa aina yangu inawezekana wakati fulani watakuja kuonekana walikuwa ndio wanadamu muhimu sana. Wahubiri wa aina yangu inawezekana wanaweza kuja kuwa ndio wahubiri muhimu sana. Naweza kutumia mfano ambaye unaweza kuwa mbaya kidogo, kwamba ifahamike watawala ama watu wenye uwezo mara nyingi huzungukwa na watu wabaya ambao hujionyesha kwao kama wema. Mfano mbaya ni huu. Turudi nyuma kidogo tu tuangalie idadi kubwa ya wanasiasa na wahubiri walivyokuwa wakizungumza uzuri wa rais aliyekuwepo, Rais Magufuli. Lakini tuone baada ya Magufuli kuondoka kama wana ujasiri ule ule wa kuzungumzia uzuri wake hadharani, ama baadhi yao wameonyesha hadharani na kumsema vibaya sana. Hii ni maana ya kwamba watawala, watu wenye uwezo huzungukwa na watu hatari sana ambao hawapendi kuonyesha uhalisia wa mioyo yao ikoje. Mimi ni moja kati ya mtu ambaye bila shaka mnafahamu, siwezi kuigiza ninachokiona, siwezi kuigiza ninachoweza kusema. Najua aina ya mimi katika vizazi vingi vya wanadamu ni mtu anayechukiwa, lakini nakusihi fahamu ya kwamba mimi nimechagua, nimeona katika maisha yote ambayo mwanadamu anapaswa kuishi, haya ndiyo maisha bora zaidi ya kutokuwa mnafiki, kutokuwa kigeugeu. Jema la jana ni jema la leo. Kwamba nitateswa kwa namna gani, kwamba walio karibu na mimi watauawa kwa namna gani, kwamba nitafungwa kwa namna gani. Mimi ni wale manabii, wale watu wa Mungu ambao hawakugeuka, hawakubadilika. Sasa sipendi ni kuhubiria sana. Naamini maneno yangu mengi yanapatikana katika klipu zingine mbalimbali yanayofafanua moyo wangu, mimi ni nani na nitabaki kuwa nani. Kifupi tu ni kwamba mimi ni wale walio kinyume na uovu ama na ubaya hadharani au waziwazi, kwa maisha yoyote nitakayoishi, kwa mateso yoyote nitakayoteswa. Lakini kikubwa ni kwamba tawala ikufikia busara, watu kama mimi wasingewekwa kwenye orodha ya watu wanaotakiwa kuteswa. Wazuie wasaidizi wako wasinitese. Mimi ni mtu wa Mungu, na huo ndio wema hasa katika kile ninachokifanya. Wengi wa wanaokusifu leo, unafahamu pasipo na shaka, wengi wao ni wanafiki, ni waongo. Afadhali huyu anayeweka wazi kwamba sehemu iliyo mbaya, iliyokosewa, anakuwa wazi. Lakini sina namna ya kulazimisha. Niache tu na zawadi ya wimbo huu. Mimi nitabaki karibu zaidi na Mungu, karibu zaidi na wema, karibu zaidi na haki katika maisha yote Nitakayoyaishi, bila kujalisha nitakuwa katika mateso, uchungu na hasara ya watu wangapi watakaouawa, mke wangu kuteswa ama kuuawa, mimi kufungwa ama kuuawa. Nitakuwa karibu zaidi na Mungu, kwa maana nitakuwa karibu zaidi na haki na wema, na kupinga uovu na kupinga dhuluma, na kuhamasisha watu ama kuwakumbusha, usilopenda kutendewa usimtendee mwingine, ama unalopenda kutendewa ndilo watendee wengine. Usilopenda kutendewa au usilopenda watoto wako, usilopenda mke wako, usilopenda wazazi wako watendewe, basi jambo hilo pia usipende mtoto wa mwenzio atendewe kwa sababu ni wako, wala usipende mzazi wa mwenzio adhalilishwe kwa sababu pia mzazi wa mwenzio ni mzazi wako. Karibu kwa wimbo huu ambao unatangaza maisha yangu ya leo na hata mwisho wa maisha yangu. Amen.
Karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi Bwana wangu, karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi Bwana wangu.
Siku zote niwe karibu nawe Mungu,
Siku zote niwe,
siku zote niwe karibu nawe Mungu,
karibu na wewe, karibu zaidi,
karibu nawe, Mungu, karibu kwangu
mimi, Mungu wangu.
Wengine wanategemea lingine Mungu,
Siku zote
wengine wana faraja nyingine,
karibu na
mimi faraja yangu ni wewe tu Bwana.
Karibu
Wewe ndiye nguvu zangu Mungu.
Mungu wangu. Yahweh, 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 Mungu we, Mungu we, Mungu we, Mungu we. Mimi ninasafiri humu duniani pa kupumzika sipaoni. Mimi ninasafiri humu duniani Mwa juu, wewe baba yangu we, zikikoma hapa